Kando na hayo ni kuwa watu watatu wamenusurika kifo baada ya lori waliokuwa wakisafiria kutumbukia kwenye mto Ena katika barabara yenye shughuli nyingi ya Embu-Meru katika kaunti ya Embu. Dereva wa lori hilo lililokumbwa na mkasa lilikuwa likisafirisha saruji alikuwa akijaribu kukwepa kugonga lori lingine lililoingia ghafla barabarani wakati ajali hiyo ilipotokea. Walioathirika wamepelekwa katika hospitali ya Tenri Ena kwa matibabu.
Ulikuwa mwisho wa safari kwa lori hili lililosheheni saruji. Safari ya lori hiyo lililokumbwa na mkasa ikikatika ghafla baada ya kutumbukia kwenye mto Ena. Lakini ni nini hasa kilisababisha ajali hiyo?
Sasa mimi nilisikia kururu kururu kururu, nikaona lori ya blue ikakuja karibu na daraja, ikakuja karibu na daraja, ikashika ile chuma ya mwisho, ndio nikaona lori imezunguka, halafu ikaanguka ikaanguka ikaanguka, ndio sasa imeingia ndani ya maji.
Kwa bahati nzuri hakuna mtu aliyopoteza maisha, huku walionusurika wakipelekwa hospitali iliyo karibu, umati wa watu nao ukiongezeka katika eneo la mkasa. Wanatoa wito wa kuchukuliwa hatua kuhakikisha usalama wa barabara hiyo yenye shughuli nyingi.
Tuliambia serikali kitambo atuwekee pampu pale, eh? Angalau magari ikitoka hii pande ya juu sikuwe zina reduce speed.
Ukiangalia kwa hii daraja hapa kuna pahali imepasuka na tunalalamikia serikali tukitaka ikuje itengenezwe mapema ili kuzuia ajali zingine kama hizi zisije zikatokea. Hapa kumekufa watu wengi sana.
Waendeshaji magari nao wameshauriwa kuwa waangalifu wanapopita sehemu hiyo. Yusuf Farah, Darubini.